Jiandikisha kupiga kura, hakikisha siku hiyo wanakwenda kupiga kura, na pamoja na kwenda kupiga kura wakipigie kura Chama cha Mapinduzi, wamchague Dr. John Joseph Pombe Magufuli awe rais. Tunataka mwaka huu mkoa wa Songwe tuongoze kwa kura za kumpa Magufuli kwa wingi. Mkimpa kura nyingi, na mimi ndio nitapiga debe vizuri. Asema so unaona walivyokupa kura nyingi. Sasa watu wakuimili kura, ungawafuata, ungawapa maendeleo. Ndio maana watu wengine wanalalamika, mbona sisi tunasahaulika? Si mlitunyima kura? Kama uliwanyima hao kura, na wewe watakunyima maendeleo. Mimi nataka safari hii mkoa wa Songwe tuonyeshe uzalendo, tuonyeshe upendo, tumchague Magufuli kwa kura nyingi, isipotee hata moja, ili kusudi tuwe kama tumemkopesha. Tukimdai maendeleo aweze kuleta maendeleo. Hapo vipi? Iyula oye! Kwa hiyo nawaomba hivi, Magufuli ndiye ametuvua historia ya Mbozi. Amemteua waziri wa kwanza katika historia toka wilaya hii ianzishwe mwaka 65. Ndiye ameteua waziri kamili wa kwanza Magufuli. Kwa heshima aliyotupa hiyo, sisi tulikuwa tunajulikana kama wachuna ngozi. Uongo kweli? Kila ukienda wanasema unatoka wapi? Mbozi. Kwa wachuna ngozi kila mtu alikuwa anatuambia, uongo kweli? Sasa tunataka hayo yaishe. Tunataka sasa Magufuli aje tumwambie kwamba sasa ametubadilishia heshima aliyotupa. Sasa hivi ukisema unatoka Mbozi, wanasema kule kwa waziri wa kilimo. Kwa hiyo na wewe unasema yes, ndio mimi hapa. Hapo vipi? Kwa sababu nyinyi ndio mawaziri wa kilimo. Bila kura yako mimi nisingekuwa waziri wa kilimo. Uongo kweli? Ni kwa sababu mlinichagua ndio maana rais kaniona. Kwa hiyo nyinyi ndio mawaziri wa kilimo. Hata ukikaa popote, kwenye genge, kwenye kiringe, kwenye kilabu, popote una haki ya kutamba, wewe ndio waziri wa kilimo, kwa sababu kura yako ndiyo imeleta waziri wa kilimo. Hapo vipi? Na waombeni tumchague Magufuli kwa heshima hiyo aliyotutunza wana jimbo la Vwawa na wana Mbozi. Tumchague Magufuli, anataka umeme kila mahali. Tumchague Magufuli ili alete maendeleo kila kona. Na mimi nimesema kwamba mambo yote tutayafanya, lakini kwa kushirikiana na nyinyi. Vijana wote ambao hawana ajira, tunataka ajira zitolewe, na ndio maana Chama cha Mapinduzi tunaahidi kutengeneza ajira zisizopungua milioni 8 katika kipindi cha miaka hii mitano, ili vijana wetu wote, unayemjua wewe, kijana wako, jirani yako, mtoto wa baba, mtoto wa mama, awe mjukuu, awe sijui binamu, awe shangazi, tunataka apate ajira. Akiajiriwa anunue nguo, avae, apendeze, awe na hela. Hapo vipi? Lakini tunataka ili na wewe uone faida ya kusomesha zile hela, na wewe akuletee na kanga au akuletee shati au akuletee kiatu. Uongo kweli? Akupanjeliza kumwera pipere pashirabu ngudunza jerero kunisambirizizi mwana. Hapo vipi? Kwa hiyo hiyo tutaifanya kazi na mengine yote tutayafanya kazi. Tunachotaka, tunataka maendeleo ya kweli. Tunataka maendeleo ya kweli. Wana Iyula, msituangushe. Uwe baba, uwe mama, uwe kijana, uwe Chama cha Mapinduzi, uwe chama cha upinzani, uwe NCCR, uwe kafu, ACT, huna chama, uamuzi wako ni wa muhimu. Kura yako ina thamani kubwa. Kura yako kapige kura sahihi kwa Chama cha Mapinduzi, na hapo utakuwa umetekeleza wajibu wako. CCM oye! Iyula oye!